Nyiongeleleni. I want to talk about one term na two term. Hii karatasi iko hapa ni ya 2022 registered voters IEBC per region and per county. Na nikiangalia hapa, I want to talk about Mount Kenya in specific, ambao walikuwa na kura 571 million 878. 500 and 771,878. Nilikuwa nataka nijue kama muko. Now, the question,
Wait, tafadhali. Wait.
so nimerekebisha
Amerekebisha ulimi.
ni 5,771,878. Kwa projection ambayo inaelekea kufanyika saa hii, inakisiwa kwamba wao watafika 6 million, lakini ile ya makadirio ya IEBC inasema wanaweza fika 7 million kwa sababu ya zile ideas ziko pale hazijachukua kadi. So nikiangalia hizi kura, niende Mombasa, nataka kusoma kwa haraka sana. Coast region iko na 1 point, ilikuwa na 1.9 million, so tuisubirie itaweza fika 2.2 million. Tukuje Ukambani, walikuwa na 1.6, so wanaweza fika 2 million. Tukienda Kisii walikuwa na 970 100,000 na ikikadiriwa wanaweza fika 1.3 million. Nyanza region ya Luoland ni 2.1 million, so wanaweza fika 2.5. Western region 2.6 million, wanaweza fika 3. Aha. Tukienda Rift Valley, ile inahusu Ruto ni 2.7 million, 2.7 million, so wanaweza fika 3. Narok na Kajiado wanafika 862 100,000. Nairobi ni 2.4 million, so round hii itakanyaga 3 million. Meru na nini na nini, hiyo nimesema. Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo 882,000 na hawataki urais. So wakati nilikuwa nimekaa mimi kama analyst, political analyst,
Na mbunge, due to time.
political analyst, wakati nilikaa na kila sehemu, kila region, wakati niliweka namba watu watatu, wale ambao wanaonekana saa hii wakiwa juu ni William Ruto, Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka. Niliwagawia kura, na niwacha niwaambie leo without fear of contradiction. Kuna mtu alisema hapa kwamba kama serikali na William Ruto anataka kubaki kwa uongozi, aombe sana opposition watengane, lakini ikiwa watakuwa pamoja, wakienda mmoja kwa mmoja, William Ruto atakuwa na 8.4 million including zile zinaenda kuongezewa 8.2 million. Fred Matiang'i atakuwa na 6.3 million. Kalonzo Musyoka atakuwa sio ni yangu, wewe kuja na yako.
Wait, nani?
Hiyo ni yangu, namalizia.
Wait, nani?
Na imagine ni mtu 8 million. So inamaanisha uzuri ni huu kwamba wakienda watatu tutakuwa na rerun, kwa sababu nusu ya zile kura zimepigwa, lazima yule number one apate more than a half. Bwana Yesu asifiwe. Na asipopata, oh, achana na Sifuna, ni nini unaongea wewe? Na asipopata half of the votes casted, then inamaanisha kuna rerun. So number one, number two na three wataungana wapigane dhidi ya number one. So ukiongeza 4 point na uongeze 6 point, unajua hiyo ni 11 million strong, na Ruto atakuwa na 8.2 million zake. So the mathematics is done. So I want to ask William Ruto, wherever you are, ombea opposition na wakuwe kwa kando, lakini bado wakiwa kando, wakipata hizo zao, wewe huwezi pata 50 plus 1.
Haya.